Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye ameiomba serikali kuipa msukumo mpya falsafa na sera ya elimu ya kujitegemea katika mifumo ya elimu nchini kutokana na umuhimu wake wa kuwaandaa wahitimu kujitegemea. Hayo yamejiri wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali kwa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu hapa Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama, aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo, akasisitiza umuhimu wa kuwezesha vijana ambalo ni kundi kubwa lakini wana ujuzi wa kiwango cha chini. Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Badili changamoto kuwa fursa ndiyo kauli mbiu ya mafunzo ya wahitimu wa elimu ya vyuo vikuu, ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeona ni wakati wa kutolewa kwa mafunzo haya ili waweze kujitegemea. Lakini makamu mkuu wa chuo Profesa Anangisye anasema serikali ione namna ya kuweka mfumo mzuri wa falsafa ya sera ya elimu ya kujitegemea.
Katika mazingira ya sasa ni wazi kuwa sera hii ina umuhimu mkubwa sana, pengine kuliko wakati mwingine wowote wa uhai wa taifa letu hili. Inasisitiza sana umuhimu wa elimu yetu kuwafanya wahitimu wetu katika ngazi mbalimbali za elimu kufikiria kujiajiri badala ya kuajiriwa.
Wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikitoa mafunzo haya kwa wanafunzi waliohitimu vyuo vikuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema serikali itaendelea kuunga mkono juhudi hizi ili kuhakikisha vijana wanapatiwa ujuzi na waweze kujitegemea.
Utafiti wa mwaka 2014 ndio tulikuja kugundua kwamba hata kama hao vijana ndio wana uwezo wa kufanya kazi, lakini ujuzi walionao kujiajiri, kuajiri wenzao na mambo hayo mengine ya kuchangia katika uchumi wa taifa letu bado uko chini, asilimia 79.9. Tuna kazi ya kufanya kusomesha vijana mafunzo kama haya ambayo yanatolewa leo kwenye programu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ili hawa wajengewe ujuzi wa kijasiriamali na tufanye ujuzi huo ushuke mpaka kwenye asilimia 54. Hapo ndipo tutakuwa tunaendana na viwango vya kutupeleka kwenye uchumi wa pato la kati.
Baadhi ya wanafunzi wahitimu tuliopata nafasi ya kuzungumza nao wanaweka bayana juu ya programu hiyo kwa wakati huu.
Naona kabisa huu ndo wakati sahihi kwa serikali pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba wameona tukiwapa vijana wetu maarifa wa Tanzania, hakika wanaweza wakafanya kitu ambacho ni cha tofauti kuendana na spidi ya teknolojia inapobadilika duniani na fursa ambazo zinajionyesha kwa wakati huu kuliko wakati wa zamani.
Hawa vijana ambao wamemaliza au ambao bado wako chuo, kwa hii program kuweza kupata kujua masoko, kujua fursa, kujua jinsi gani ambavyo wataweza kufanya management ya pesa, kwa programu hii kwao ni nzuri, kwa sababu wanavyomaliza wakijiajiri watatumia hizo skills ambazo wamezipata kwenye biashara zao.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema mafunzo haya yatakuwa endelevu na kwa sasa wamelenga kuwafikia wahitimu waliomaliza elimu ya vyuo vikuu takribani 2000 huku mikoa ikiwa takribani 10. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.